Inayoeleweka. Ila mara baada ya dhambi na vizazi kusogea, mwanadamu sasa badala ya kuwa na regular shape akawa na irregular shape. Semeni irregular shape. Ukisikia irregular shape ni shape ambayo haieleweki. Na ndio maana tushangai sana mtu mfupi kama mimi. Yaani unashangaa ni kafupi kana tumbo kubwa. Lakini kama vile haitoshi, unashangaa mtu ni mrefu, yani mrefu kabisa, yani mrefu kabisa, ila miguu ni membamba, ana tumbo refu. Unakumbuka vizuri kanuni za kuzidisha upendo ndani ya familia? Unakumbuka vizuri? Mimi nakuuliza rafiki yangu uliyeko hapa, ikiwa wewe umeoa na una mke, mnaishi naye nyumbani, lakini mke wako zawadi zako zote unazomletea ni mtumba. Mpenzi unayenisikia, gauni mtumba, viatu mtumba, tena raba zio unamnunulia raba oversize makubwa, akitembea unasikia puku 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 puku. Mpenzi wa Bwana, raba oversize, gauni mtumba, mtumba, nguo za karibu mtumba, nguo za mbali mtumba, yaani kila kitu mtumba. Rafiki yangu, usishangae ukipendwa upendo wa mtumba mtumba. Naongea na mama uliyeko hapa, mume wangu anipendi, mume wangu anijali. Mpenzi wa Bwana, kuna kanuni za kuishi na mume. Yaani kuna za maombi, lakini kuna za wewe binafsi kufanya. Mama asante, unakanga dagaa vizuri sana, barikiwa. Ila kweli gauni ulilokanga nalo dagaa mchana hilo hilo, jioni hiyo hiyo ukapika nalo mlenda, hilo hilo ukakanga nalo dagaa ukapika mlenda, ukakanga tena nyama, usiku ndilo hilo hilo unalala nalo. Mpenzi wa Bwana. Na wengine usiku unakwenda unalala uko na mwenzako unalala na umeandika umevaa t-shirt. Hatukatai ni moto wa kanisa, lakini t-shirt imeandikwa nitakwenda. Unaenda wapi?